Baba wa milele, tunakushukuru. E Bwana Mungu wangu, asubuhi hii najinyenyekeza mbele zako. Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa pumzi mpya, asante kwa kulinda familia yangu usiku mzima. Ni neema yako tu imeniweka hai. Ninatangaza leo kwamba siku yangu inaanza na wewe, na bila wewe siwezi chochote. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Baba, ninakabidhi mikono yako siku yangu hii. Miguu yangu iende kwenye njia zako. Midomo yangu iseme maneno ya baraka, na moyo wangu ukae na amani yako. Natangaza kwamba leo sitatembea kwa nguvu zangu, bali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Neno lako linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Baba wa milele, ninajiweka na familia yangu chini ya damu ya Yesu Kristo. Tunapojitokeza leo, tunaomba ulinzi dhidi ya ajali, magonjwa na mipango ya adui. Kila silaha itakayoundwa kinyume chetu haitafanikiwa, kwa kuwa wewe ni ngome yetu na ngao yetu. Baba, ninaomba mikono yangu yote nitaigusa leo ibarikiwe. Nitapokwenda kazini, sokoni, shambani au nyumbani, baraka zako ziandamane nami. Fungua milango isiyowahi kufunguka. Nionyeshe fadhili mbele za watu. Weka nuru yako juu yangu na nibariki ili niwe baraka kwa wengine. Na atakufanya Bwana kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu peke yako wala hutakuwa chini, ukitii amri za Bwana Mungu wako. Baba, ninatamani kutembea siku hii nikiwa na amani ya Kristo moyoni. Hata nikikabiliana na changamoto, naomba nisitetemeke. Nipe amani isiyoelezeka na moyo wa furaha, kwa sababu najua wewe u pamoja nami. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Siwapi kama vile ulimwengu utoavyo. Msiwe na wasiwasi wala msifadhaike mioyo yenu. E Baba, ninakushukuru tena kwa kusikia maombi yangu. Ninatangaza kwamba leo nitashinda kwa sababu uko nami. Ninasema asubuhi yangu imebarikiwa, mchana wangu umebarikiwa, na jioni yangu imebarikiwa. Neno lako litakuwa taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Baba, nakushukuru na kuheshimu na ninakabidhi yote mikononi mwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.